Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa shukrani kwa sababu ni zako na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine, bali kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Asubuhi ya leo Bwana, tunainua jina lako, jina lako lililo juu sana kuliko majina yote, sababu jina zote kama wakati wa campaign ambapo ni wa kuvurutana na majina, kutafuta jina lile kuu, sitaondoka, lakini jina lako haitaondoka, bali jina lako litadumu, litainuliwa milele na milele, generation to generation, sababu ni jina lenye uwezo, lenye mamlaka. Tunaposoma neno lako, Mfalme wa mbinguni, katika Mfalme wa Pili, Jehova Elishadai, mlango wa 7 mstari wa verse namba 17. Karibu Yesu utupe ufunuo ambapo ni wa kiungu, ili ninaposikiza hii neno mpe ufahamu wa kuelewa kile unataka kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kujipa utukufu. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wake nafasi namba 17. Inasema hivi: basi mfalme akaweka yule ofisa ambaye yeye mfalme alikuwa anategemea mkononi mwake awe msimamizi kwa lango, nao watu wakamkanyanga walipoingia langoni, naye akafa kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa ametangulia kusema nyumbani kwake. Nataka kufundisha kuhusu kitu kinaitwa kuto kuamini sauti ya Mungu. Maandiko haya inasema vizuri kwamba mfalme akaweka msimamizi wa askari katika mahali Mungu mwenyewe, yaani msimamizi wa askari katika mahali Mungu alikuwa amefikiria, yaani msimamizi yule alikuwa amefikiriwa kuwekwa kama bodyguard ili aweze kusimamia kikosi cha watu wakiingia, waya kwamba wakiingia wanaweza kupimwa vile ambapo wanaingia, na wanaweza kuangaliwa vile wanaendelea, wanaweza kuangaliwa vile wanaendelea. Maandiko inasema vizuri hapo alipowekwa akawekwa, lakini kabla awekwe na kabla vita iendelee, kulikuwa na mtu ambao anaitwa Elisha, na alikuwa amemwambia wewe utaenda huko na hiyo kikosi hamtaweza kushindana vita. Huyo askari akaingiza mabishano kwa sababu alikuwa mkubwa, akasahau kuna mwingine papo ni mkubwa, na huyu mwingine ni mkubwa anaitwa Bwana Yesu. Huyu ambapo ni mkubwa anaitwa Simba wa Yuda. Sasa askari aliangalia kile ambapo ako nacho, akaangalia masomo yake, akaangalia uwezo wake, akaangalia mamlaka yake, akaangalia jinsi yeye aliyo na bunduki, akaangalia jinsi yeye aliyo na mabunduki mingi na aliyo amebeba masilaha mingi, akaona hawezi weza kuwezwa. Maandiko inasema vizuri, nabii alikuwa amemwambia wewe hautaweza ukula hizo chakula, hautaweza kusekea hiyo sherehe, lakini akabishana nabii akamwambia lazima. Nataka kuonesha kubishana sauti ya Mungu vile kuna hasara. Unabishana sauti ya Mungu lakini wewe ndio utakuja kujuta, bali Mungu atakuja kujuta. Unabishana sauti ya Mungu lakini Mungu hatajuta, Mungu atasumbuka, wewe ndio utakuja kusumbuka. Wewe unaambiwa fuata hapa, wewe unaambiwa fuata hapa upate kazi, wewe unaambiwa fuata hapa upate ndoa, wewe unaambiwa fuata hapa upate amani, lakini wewe unabishana sauti ya Mungu. Unaweza kuiwacha, unaweza enda mbali ukatoroka uso wa Mungu. Yona alitoroka sauti ya Mungu akajiepusha nayo, akaenda mbali, lakini alipoenda mbali hakuweza kuiepuka. Alijaribu, akajaribu, akajaribu. Mwishowe Yona alipomezwa na samaki, ndiye aliomba akiwa tumbo la samaki, akaambia Bwana, naomba uweze kunikumbuka, nitaenda kuhubiri. Unajua mshirika, kile kitu haujuagi, Mungu hawezi ishi bila wewe, lakini wewe huwezi ishi bila Mungu. Mungu hakuhitaji wewe, wewe ndio unamhitaji.
Hiyo neno ukielewa ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, hautaambiwa na mtu uende kanisani, hautasumbuana na mtu kuingia nyumba la Mungu, sababu wewe unajua hauwezi weza kuishi bila Mungu, bali Mungu hawezi ishi bila wewe. Huyu askari hakupata ufahamu wa kuweza kuelewa hawezi ishi bila Mungu, lakini Mungu hawezi ishi bila yeye. Ndio maana yeye akabishana mtumishi wa Mungu, yeye akaanza kutii sauti ya Mungu. Maandiko inasema kwamba aliona watu na akaona chakula, lakini hakuzikula, kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa amemwambia hapo awali. Alikanyangwa na watu na akafa kwa mlango, hakula kitu chochote, sababu alikataa kusikia sauti ya Mungu, sababu alikataa kusikia watumishi wa Mungu, sababu alikataa kufuata amri, sababu alikataa akapuuza. Ni vizuri wewe mshirika unafunza mpaka watoto wako, kuna sauti nyingine inanenaga papo ya Kristo. Toto lea watoto wakijua kuna Mungu anayenena. Hatuombi Mungu ambao aneni, tunaomba Mungu ambapo ako hai. Tunaomba Mungu ambapo ako hai, ananena, anatenda na anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Petro akasema, mimi nimemsoma kwa Bible, tulikuwa na yeye, nimemuona akifanya, tena najua anafanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba wewe umekuwa na uthibitisho kwamba kuna Mungu anatenda, ama kuna wewe uko na thibitisho kuna Mungu anainua, ama uko na thibitisho kuna Mungu ambao anatenda miujiza, ama wewe ni mtu mmoja ambapo ni wa kupigana na sauti ya Mungu kama ule askari. Hii kanisa ni vizuri wewe unasikiza hii neno, usiwa kupigana sauti ya Mungu. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, ibariki mwenye anapoisikiza, umpe ufahamu wa kuelewa. Ni vizuri kuto kupigana na sauti yako na kuisikia na kuitii na kunyenyekea na kuifuata, ili nayo ikakupa utukufu, ikakupa sifa, ikakupa shukurani kwa damu ya Kristo na kwa jina la Yesu. Kila ngome na kila anga na ifunja na ikataa na ilaani katika jina la Yesu Kristo. Tangaza sauti ya kutii, sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, ili aweze kutuinua na kutupeleka. Pea watu ufahamu wa kuelewa, wa kukuelewa na kukutii wewe na kukufuata. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Ama pamoja nanyi na walinde. Thank you.